Taasisi yetu katika mkoa wa Mwanza katika kipindi cha Aprili hadi Juni 2023 imefanya tathmini ya uimarishaji wa mfumo wa ukusanyaji mapato uliofanyika kwenye madini ya ujenzi, tunaita madini ya ujenzi, ambayo ni mchanga, kokoto, mawe na moram, ambayo tumebaini katika tathmini yetu kwamba kazi ya uchambuzi wa mfumo tuliofanya kipindi kile ilikuwa na impact kubwa sana, kwa sababu nitawaeleza matatizo ambayo yalikuwepo, lakini kwa ufupi ni kwamba kabla ya kufanya uchambuzi wa mfumo wa ukusanyaji mapato katika madini ujenzi haya, tulitathmini kiasi cha mapato ambazo halmashauri zetu za Kwimba, Misungwi, Sengerema na mkoa wa Mwanza ilikuwa inakusanya. Tulitathmini kwa kipindi hicho, tuliona kwamba halmashauri hizi kwa ujumla wake zilikuwa zinakusanya kiasi cha shilingi milioni 403,308,766.76 kabla hatujafanya uchambuzi ule kubaini matatizo. Lakini baada ya kubaini yale matatizo nimewambia nitawatajia na kuwashauri wahusika katika halmashauri hizi, tukaja tukafanya tathmini, tukaona kwamba kiasi cha mapato kimeongezeka kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kwa tathmini tuliyofanya tumebaini kwamba kiasi cha mapato sasa kipindi tunafanya tathmini kimefika bilioni 1 laki milioni 321 na 40,319.86. Kwa hiyo sisi tunasema hii ni success story, tumefanikiwa sana. Baada ya kuwashauri wahusika, tunaona kwamba kumekuwa na mabadiliko. Sasa kwa ufupi kabisa, uchambuzi wetu wa mfumo ulibaini nini na nini tulishauri mpaka haya yakatokea. Katika uchambuzi wa mfumo tulibaini kwamba kabla ya kufanya uchambuzi wa mfumo wa madini ujenzi, halmashauri hazikuwa na maeneo rasmi yaliyotengwa kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya ujenzi. Kitu kimoja ambacho tulikuja kubaini. Baadhi ya halmashauri hazikuwa na taarifa rasmi za kiasi cha fedha kinachokusanywa kutoka katika chanzo hicho cha mapato. Kingine tulichobaini, halmashauri hazikuwa zikinufaika na mapato zaidi ya kuwanufaisha wenyeviti wa vitongoji na vijiji wa maeneo madini yanapochimbwa. Kwa maana walikuwa wanachukua fedha kule, wanamalizana kule, halmashauri wakati mwingine haijui nini kinachoendelea, na baadhi ya fedha zilikuwa zinaingia mikononi mwa watu. Vile vile wafanyabiashara wa madini ujenzi walikuwa hawana leseni na vibali vya uchimbaji. Tano, hapakuwepo na kumbukumbu za tripu za madini ujenzi zilizosombwa kwa kila siku. Sita, baadhi ya wakandarasi walikuwa hawalipi ushuru wa madini ujenzi katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Moram, kokoto, kama nilivyosema. Baadhi ya halmashauri hazikuwa na chanzo hiki cha mapato katika mashine za posi. Sababu mashine za posi zi operate, lazima kila chanzo kiweke kule ndio unaweza ukatoza. Sasa haya yalikuwa kwenye posi kule. Mwisho, baadhi ya halmashauri ziliweka watumishi wachache kwa ajili ya kukusanya mapato katika chanzo hiki na ufanisi wao ukawa ni mdogo. Kwa hiyo haya ndio ambayo tuliyabaini, tukawashauri, mwisho wa siku wakafanyia kazi. Ndio maana tunaona kwamba tumekuwa na mafanikio makubwa katika swala hilo.